Jumanne hii tarehe 29 ya mwezi huu wa 8 2023 tutakuwa na mchezo muhimu, mchezo utakaokwenda kutukutanisha dhidi ya Yanga, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Saa 1 kamili jioni tutakuwa uwanja wa Azam Complex kule Chamazi Mbagala. Ni mchezo ambao sisi JKT Tanzania tumejipanga na tumejiweka tayari. Kupitia mchezo huu tunataka tuoneshe kwamba msimu huu tumedhamiria na tuna lengo la dhati kabisa kuleta ushindani wa hali ya juu, na pengine malengo yetu yakifika tuweze kuwa miongoni mwa timu zitakazofanya vizuri sana, kama si timu itakayochukua ubingwa wa mashindano haya. Sisi sio hao waliotangulia kukutana na hao wakawafanya hivyo walivyowafanya. Sisi ni watu wengine kabisa. Sisi ni makamanda, ni wapiganaji. Kile kichapo cha kizalendo Double K hapa ndipo kinatakiwa sasa kionekane na watu wakiheshimu. Tulienda kule Ruangwa tukakutana na Namungo FC, kila Mtanzania anajua. Sasa kule tulienda kutayarisha bakola za kuja kumchapa huyu ambaye ameshindikana. Tumeziloweka, zimenyooka na sasa ziko tayari imara kabisa kwa ajili ya kumchapa huyu mwananchi. Niwaombe tu Watanzania wajitokeze kwa wingi, waje washuhudie ni nini JKT Tanzania tunakwenda kukifanya. Tutafanya maajabu ambayo wengi hawataamini. Yanga tunajua, sijui wapo kina nani, wapo kina nani, wenyewe wanawajua. Wanadai ya kwamba wako vizuri na hakuna timu ambayo itawaletea ushindani ama upinzani wa kuwafanya wakose matokeo yaliyochanya. Sasa mimi niwaambie ya kwamba JKT Tanzania tunakwenda kuwa wa kwanza kuleta aibu pale Jangwani. Double K, kichapo cha kizalendo kitawahusu wananchi kwa siku ya kesho. Waje wakiwa wamejiandaa, wasije na matokeo yao, waje wakiwa wamejiandaa kwamba wanakwenda kukutana na timu ambayo ni tofauti na hizo timu nyingine. Lakini pia niwaombe wadau, wapenzi na mashabiki wa soka, tunazo jezi zetu, jezi nzuri, imara, bora za kisasa kutoka majuu. Hatuchukui jezi Kariakoo. Pale Mgurani JKT, nje getini lipo duka ambalo tayari limesheheni jezi za JKT Tanzania kwa bei nafuu ya shilingi 35,000. Pita hapo twende kumchapa kichapo cha kizalendo mwananchi tukiwa tunafanana kimavazi. Asanteni sana.